Zanzibar tunaiona leo na wengi tunaikumbuka miaka 60, 70, 80 iliyopita, sio Zanzibar iliyopo leo. Leo kuna Zanzibar mpya iliyozaliwa tarehe 12 Januari mwaka 1964. Ni Zanzibar ya mapinduzi. Katika kipindi hichi ambacho tunasherehekea maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, tupata nafasi tukumbushane kwa nini Zanzibar kafanyika mapinduzi, nini kilitokea, wazee wetu waliishi vipi, walifanyiwa nini na ilikuwaje mpaka wakaamua wafanye mapinduzi. Haya ndio mambo ya kuzungumza kipindi hichi cha wiki yote hii kuanzia tarehe mosi mwezi huu hadi tarehe 12. Tufanye hivyo kila mmoja wetu anayepata nafasi ya kuhutubia jamii kwenye majukwaa, kuzindua miradi au kuweka mawe ya msingi miradi. Tusione aibu, tusione vibaya kuelezea watu hali ya historia ya nchi yetu, mambo yalivyokuwa. Hakuwa kuna nyumba ya maana, nyumba zote zilikuwa za udongo zikiwezekwa makuti, baadaye zikawezekwa madebe. Yale madebe ya semli, madebe ya samli yanapasuliwa, inawezekewa nyumba. Baadaye ndio yakaja mabati tena, wanaojiweza mmoja mmoja wanawezeka mabati. Ndivyo walivyoishi wazee, unyonge mkubwa sana ndani ya nchi yao. Ndio wakaanza mapambano ya siasa kutaka uhuru Zanzibar, wafanyakazi, wakulima wa Afrika na wengine wenye hamasa ya kimaendeleo, tupate uhuru wetu. Miaka 7 ya mapambano, 1957 hadi 1964 mfululizo. Hadaa zilikuwa nyingi, tukaamua tu wazee wetu waunde vyama vya siasa, wakaunda. Chaguzi za kidemokrasia zikaitishwa, ASP ikashinda, ikakataliwa. Bado unyonge ukaendelea hata wakati wa demokrasi. Jawabu ni nini? Jawabu ndio yale walifanya wazee wetu tarehe 12 Januari mwaka 1964 kufanya mapinduzi. Hakukuwa kuna njia nyingine ya mkato. Wengine wanasimama wanakejeli mapinduzi, wengine wanasimama na dharau mapinduzi. Kwa chama cha Shirazi Party ikaamua kifanya mapinduzi kuondosha dhulma, na mapinduzi yakatandika mipango bora zaidi ya kuijenga Zanzibar, kuijenga upya Unguja na Pemba iliyokuwa haina ubaguzi. Wale ndugu zetu wa Ujerumani Mashariki wakati wa GDR ndio wakaleta zana na vifaa, wakaweza kujenga pale Kikwajuni, tukazita nyumba za Mjeru, nyumba za Mjerumani. Kwa muda mfupi sana nyumba zote zilikuwa tayari. Imesimamia ASP sera yake. Baadaye ukaanza ujenzi wa Kilimani. Hakuna mtu wa nje aliyojenga nyumba pale, hakuna mkandarasi wa nje, hakuna mshauri wa nje, mwelekezi hakuna. Mafundi wote wametoka idara ya ujenzi wa Zanzibar, hapa Michenzani ndio ilikuwa ofisi yao. Michenzani, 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 ndio mambo yote yakaanza hapa Michenzani. Na sisi tukajenga mnara wa miaka 50 ya mapinduzi Michenzani. Kwa nini? Kwa historia ya mapinduzi ya Zanzibar. Michenzani kila kitu, mji mkubwa huo, lazima tuupe heshima yake. Kwa tukaamua kujenga mnara Michenzani. Siku ile tarehe 14 mwezi wa 8 nimesimama hapa hapa nahutubia tugo na CCM, wananchi waliohudhuria hapa, tunaufungua ule mnara huu. Nikasimama hapa nikasema kwamba leo tunazindua mnara wa mapinduzi miaka 50. Baadaye tutajenga hapa maduka ya biashara makubwa, shopping malls. Walikaa watu pale kituo cha basi pale nyuma, wanacheka kwa vituko, kwa kejeli, kwa mpaka ambapo hawana. Nikaambia wanandugu, achaneni nao, watayaona. Ikifika siku wataziona za shopping mall. Kwani shopping mall ziko Dubai tu? Si hizi hapa zipo. Tumejenga tukujenga. Wao walidhania dhihaka, walidhania utani. Yanawezekana haya mambo, ni kupangwa na yafanywe basi.